Aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI Robert Manumba amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo Jumanne Agosti 31 mwaka huu katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Manumba alijiunga na jeshi la polisi mwaka 1976 na kulitumikia kwa miaka 37 hadi alipostaafu mwaka 2013. Katika utumishi wake amefanya kazi mbalimbali ikiwemo afisa upelelezi wa chumba cha mashtaka mwaka 1976 hadi mwaka 1977, mwendesha mashtaka wilaya ya Kibondo na Kasulu mwaka 1977 hadi mwaka 1984, mkufunzi wa chuo cha polisi Dar es Salaam mwaka 1984 hadi mwaka 1987, mkuu wa upelelezi wilaya ya Kinondoni mwaka 1987 hadi mwaka 1990 na kaimu mkuu wa upelelezi mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka 1990 hadi mwaka 1993. Pia amewahi kuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Arusha mwaka 1993 hadi mwaka 1995, mkufunzi mkuu wa chuo cha polisi Moshi mwaka 1995 hadi mwaka 1996, mkuu wa kitengo cha makosa ya kugushi mwaka 1996 hadi mwaka 1997, mkuu wa kitengo cha usalama wa nchi na madawa ya kulevya mwaka 1997 hadi mwaka 2001 kabla ya kuteuliwa na Rais Mkapa mwaka 2001 kuwa naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai akimsaidia aliyekuwa DCI wa wakati huo Adadi Rajab. Mwaka 2006 Rais Kikwete alitengua uteuzi wa DCI Adadi Rajabu na kumteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, kisha akampandisha Manumba kuwa mkurugenzi mpya wa upelelezi wa makosa ya jinai ambapo aliifanya kazi hiyo kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2013 alipostaafu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.